Feel aje? Eh? Una lipi la kusema?
Maria?
Ama vitu zimerushwa hapa kwa kiti.
Hakuna mtu kwa hii nyumba. Maria? Sleeping, mwangalie kwa room.
Hebu mwangalie, mwangalie, mwangalie kama kwa room.
Is there someone there?
Jesus! Maria, what are you doing? Pacho, my brother.
What's up?
Jesus!
Nini?
Jesus!
Ala?
Ni nini hizi kamera? Hebu toka, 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 toka hizi.
Hizi kamera za nini?
Room.
Tulia.
Sawa, point of correction. Nilikuwa kwa bedroom.
So imagine your brother akilia hivi. What una feel aje?
Najua ni uchungu, but it's not my Sikupenda, sikupenda kwangu.
Eh? Sasa unajua ni uchungu na unamfanyia hivyo? Unajua ni uchungu na unamfanyia hivyo? Eh?
Bibi yake na sister yake ndio waliniapproach.
He's a gentleman.
Saa hii umekuja.
Bro, you didn't do anything.
Ni nini unaweza fanya, Marcus?
Bro.
No.
Ni nini unaweza fanya?
No, kindly. What do you mean kwamba nini anaweza fanya?
Nini anaweza ni satisfy?
Hakuna kitu anaweza fanya. Hakuna kitu.
Unaweza?
There is no way we're going.
Ni toka, toka.
Wewe
No,
Hatutoki.
mtu wa kamera na wewe
no, no. Kindly, no, stop it.
Hatutoki.
There's no way we're going.
Hatutoki. Wewe
unaona
No, bro, bro, no, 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 stop it.
toka, beba hiyo toka. Kameramani toka. Hakuna. Toka nje.
I think it's odd how we always wait another day.
Hello, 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 what's up, what's up, guys? Again, welcome again back to LevyneTV. So guys, if it's the first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment and also remember to share. So guys, kama kawaida vile niliwaambia, on the next episode naenda kumwona nani? Nduguye Marcus. Na nini kimefanyika? Ameweza kumea miguu ya ng'ombe. So camera person, director, ukiweza kumulika pale, unaweza muona yuko pale, amekaa hapo hivi. Tukikuja kwa shamba. Mwanzo katika ile shamba ndio uchawi ambao walipati wangu walikuja akaweka kwa ile shamba. So wameenda wakakwamia pale. Miguu ya ng'ombe imemelea pale. So tumekuja hapa hivi, tutaka tuone mambo yaenda vipi. So guys, stay tuned, remember to subscribe, tunasema kama kawaida. Ensure kwamba una like hii video to 15K likes, alafu unaachilia comment hapo hivyo chini. Sema tota hi daktari. Hi, like anything tu unaweza sema, any advice unaweza peana, peana hapo chini kwa comment section. So guys, msitoke hapa hivi, kaa hapa hadi mwisho tuone mambo yanaenda vipi. Daktari, mambo vipi?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Naendelea poa.
Kazi safi sana.
Yes, asante.
Unajua daktari, mimi nakuaminiaga kwa kazi yako.
Yeah.
Unajua katika hapa watu huteseka sana. Unapata mtu ameteseka na magonjwa, mtu ameteseka na familia, na unapata most kitu kinachangianga sana nini? Watu wa familia. Sio mtu anatoka mbali, ni mtu wa hapo na hapo. Lakini daktari kwa kazi nzuri, mimi nashukuru sana. Marcus anaendelea kusaidika na mimi nataka kwanza nikiona hapa hivi Marcus hadi amepata mali yake nitafurahi.
Yes.
Uko na lipi unaweza sema daktari?
Mimi sina mambo mengi, lakini mtu akifanyia mwenzake mbaya, mimi niko tayari ya kumwombea. Mimi sina dawa, mimi si mrogi. Kazi yangu ni kuombea mtu tu, na nikisaombea mtu mambo inakuwa nywee.
Na hivyo. Well said. Daktari atumie uganga ama nini? Hapana. Daktari yeye ni kuomba. Kama kuna mtu alikwenda kwa uganga, ni daktari aombe ule uganga wako fanya nini?
Yes.
Umrudie mtu.
Ile inarudia.
Haya basi. So daktari, huyu alinipigia simu.
Yes.
Akaniambia kwamba daktari, daktari akinimelia woi, miguu imemea nini nini. Ambia daktari akuje fanya nini? Anisaidie. So tunataka hapa hivi tuone tujionee mwenyewe na tuone uganga ambao alikuwa amefanya umemgeukia yeye. So guys, stay tuned, msitoke. Stay tuned, msitoke because hizi vitu guys zinafanyikanga kwa familia. That's why pia mimi nikifanya hii nikaamua nilete hapa muweze kuiona. Tungeamua tungekuwa tunafanya privately, tutamaliza hii mambo, lakini mimi nikaona the best thing ni nilete hapa hivi so that mnafanya nini? Mambo yamechemka hapa. Mambo vipi? Ukoaje? Camera person, zunguka, hata hataki kuongea. Zunguka vizuri, mulika hiyo miguu vizuri sana. Eh? Mulika hiyo miguu vizuri sana. Ukoaje daktari?
Ndio.
Ndio huyu, angalia vile anakaa.
Sio ndio moja walikuwa wanafanyia wenzao mbaya, si ndio?
Akamweka ndugu yeye kwa wheelchair.
Kwa wheelchair. Na sasa amepata wheelchair ya kutosha. Yake hii, hii sasa iko sawa.
Vipi? Ulikuwa umeniita hapa. Sasa kama hutaki kuongea basi mimi naweza nikafanya nini? Nikaondoka. Mwanzo miche nilikuwa nataka kuona ni hii miguu. Camera person, kuja onyeshe miguu vizuri kabisa.
Miguu.
Mulika vizuri kabisa.
Ndika.
Eh?
Ndika kabisa.
Hiyo niangalia vibaya hivyo bro. Mimi naguza tu miguu. Eh? Una feel aje? Eh? Eh? Una feel aje? Eh? Una lipi la kusema?
Si mimi.
Eh?
Si mimi.
Sio wewe nini bro, wewe umenipigia simu ukaniambia nikuje hapa.
Kwani
Uko na lipi la kusema? Sababu ya kutuita hapa ni ipi? Ulikuwa unataka tukuje kuangalia miguu yako itupendeze tuiangalie ama ni vipi? Sababu ya kutuita ni ipi?
Si mimi.
Eh?
Ni Maria hii.
Maria amefanya nini?
Si mimi, ni Maria.
tuseme vile Maria alifanya.
Daktari.
Maria alifanya, unaulizwa Maria alifanya nini?
Si mimi, ni Maria.
Okay bro, umenipigia simu ukaniambia nifanye nini? Namuite ndugu yako na daktari. Nimemleta daktari, ndugu yako anakuja. Iko na lipi nataka kuambia daktari ama sababu ambayo umetuitia hapa ni ipi? Eh? Sababu ya kutuita ni ipi?
Ya kwanza, hii maneno yote ikitendeka,
Bro, nimeingia kwa hizo mashamba. Angalia vile nimechafuka miguu. Kamera person unaweza mulika. Tumepita ndani ya mashamba tukikuja hapa. Sasa bro, si kwa ubaya. Nini iliwaleta kwa hizi mashamba zote? Zikawaleta hapa ndani mkakuja kuuza. Daktari ulisema uchawi umezikwa kwa hili shamba. Wamezika uchawi kwa hili shamba.
Ilikuwa hapa.
So uchawi ndio umewaleta, umekuja kumweka hapa. Bro, mbona like ilikuwa na nini ilikufanya hadi ukakuja?
Uchawi ilikuwa.
Uchawi unasikia umeweka kwa hili shamba. Uko na lipi? Sababu ya kutuita hapa ni ipi?
nilikuwa nataka niongeleshe ndugu yangu, nimwambie si mimi, ni Maria.
Si wewe ni Maria. Kitu kingine bro. Je, dadako pia yuko involved?
Huyo kwanza ndio aliniambia tuende kwa Marcos ati kuna sherehe.
Bro, unajielewa kitu naongea lakini? Daktari.
Amechanganyikiwa.
Eh?
Huyo amechanganyikiwa mbaya sana.
Amechanganyikiwa. Sasa hata mimi tunaona kama ni kuongeza funzo lingine, ongeza kale miguu na akae wazimu zaidi.
Ni kabisa.
Eh? Eh?
Kabisa.
Eh? Eh? Umeona sababu na vitu ambazo wamefanya madhara yake ni yapi? Eh? Umeona madhara yake ni yapi?
Miguu kama iko si anaweza ongezewa hata pembe ama pembe.
Tuko hapa tunazurura, eh? Ama tuongeze hata pembe. Because ndio uchawi mlikuwa mnaenda kufanya.
Si mimi,
Unaangalia
Ni nani?
ni Maria.
Mungu kwa na yeye.
Kuanzia mwanzo mimi sikuwa nimehusika juu mimi kwanza nimeenda tu kutembea. Sasa nikiwa huko mimi nikapewa drink fulani. Sasa mimi nikakunywa. Sikujua ilikuwa mpango yao. Sasa mimi sikujua, mimi nikakunywa. Sasa hapo ndio hii maneno yote ikaanza.
Maneno gani?
Hii maneno yote hii.
Maneno gani yote? Maneno yote ni gani?
Hii ya kulala na bibi yake, kulala na shemeji. Mimi nilikuwa mzuri.
Haya.
Mimi nilikuwa I was that good, good, good baby brother. Juu mimi ndio last born.
Okay.
Sasa Maria,
Angalia Maria.
Daktari, kazi safi sana.
Maria. Hiyo.
Watu kama hao ndio wanasumbuanga mafamilia za watu.
Wale
Sasa mbona unaenda kuroga ndugu
si ndio hiyo?
si mimi, si mimi,
yako na mroga nini? Unaroga nini ndugu yako bro? Ndugu yako.
Na ni ndugu yako.
si mimi, ni Maria. Maria ndiye aliniambia atanipea pesa.
Eh?
Haya.
Bro.
Na ukakubali tu.
Sasa kuliko unaroga, mbona usiroge mtu kitu mzuri basi fanyika? Roga mtu na gari. Roga mtu apate gari. Sasa uroge mtu akae kiwete bro. Surely.
Alinipea glass fulani nikakunywa. Sasa kutoka hapo sikujielewa.
So unataka kusema vitu zote ulikuwa unafanya huko unajua?
Sasa ndio wakanichukua wakiwa na dada yangu, wakaniambia ati tunaenda Tanzania kuona mtu. Sasa sijui mimi nilikuwa nimekunywa zile mavitu nikajipata Tanzania. So mi nilikuwa nataka niambie ndugu yangu mimi si mbaya. Nilikuwa nataka nimwombe msamaha.
Eh?
Maria.
Daktari.
Yes.
Huyu mtu sasa huyu kitu naona hizi miguu ameongezewa hapa. Tena kitu kingine kimea. Unaona ule chao wote? Unajua guys, hii inakuanga hivi. As long as umeenda kwa mganga, hizi vitu zote tunapataga mganga ako nazo za akili kumfanyia nini? Kumfanyia mtu fulani. Mimi nampa nabii, namwambia nabii ameenda kwa huyo mganga.
Kabisa.
Zile vitu zote zenye mganga anakuanga nazo na anafanyanga mtu. Hizo vitu omba zirudie huyo mwenye ameenda huko.
Wewe umetoka hapo umeenda kwa mganga. Kama mganga anabadilishanga, anaekanga mtu sijui nini, kama huyo mganga sijui anafanyanga nini, kama huyo mganga anafanyanga mtu sijui afanya tumbo imee sijui nini, daktari anaomba ule uganga wowote ambao daktari anafanya unarudi kwako wewe. This is the same same thing.
Narudi. Yes.
Huenda hata yao hao wako wameplan kuwekea ndugu yao miguu ya ng'ombe, lakini ule mganga ambao alikuwa ameenda kwa anafanyanga hizo kazi za kuwekea watu miguu ya ng'ombe, nabii anaomba ile miguu ambayo anawekeanga wale watu wengine inakuja kwako wewe mwenye utaenda kutafuta huyo mganga afanyie mtu mwingine hivyo. Sasa una feel vipi? Unajisikia vipi? Unajisikia vipi? Ukiwa katika hii situation unajifeel vipi? Eh?
Hata anasema hakujua.
Eti hakujua.
Huyu mtu alijua.
Eh? Eh?
Alijua.
Alijua vizuri sana.
Alijua. Mambo ya kusema hapa ati hakujua.
Sasa hii hapa anajifanya eti hakujua.
Alijua.
Tena vizuri sana.
Vizuri, huyu mtu alijua kitu alikuwa anafanya. Anajifanya tu, oh, sikujua, sijui nini Maria, nini nini. Ulijua. Huwezi kudanganywa. Sio ni mtu uko na akili zako. Kuna mtu anaweza kuja ati sisaka anadanganya wewe. Muende muroge ndugu yako. Si ndio hiyo sasa nyinyi pia mmepata. Kuroga hata mtoto yako ujue ya kwamba kesho hiyo itarudia wewe.
Unaroga mtu nadhani hitakurudia bro. That's what we thought. Mkienda kwa mganga mlimuulizia, ni mganga tumekuja kwako. Mtu wa kanisa ama mtu ambaye anampenda Mungu akijaribu kugeuza hizi vitu zitatuumiza. Hiyo mlikumbuka kumuuliza hizo? Mlikumbuka hilo? Eh? Mlikumbuka?
Mimi kwangu, mimi
Wewe kwako ulikumbuka ama ulikumbushwa? Eh? Okay, uko na lipi unaweza mwambia nabii hapa?
naweza omba tu aniponye, akiniponya hii maneno mimi sitaijaribu tena. Mimi nitakuwa hata akitaka nikuwe mfuasi wake, nakuwa tu mfuasi wake. Hii mambo ya familia hii ya kuingilia, pesa ni mbaya.
Eh?
Pesa ni mbaya.
Pesa ni mbaya kivipi? Pesa ni mzuri sana.
Pesa mzuri.
Pesa mimi bibi ya ndugu yangu Maria nimwambia alinipea glass nikakunywa.
Pesa ni mbaya kivipi? Ina depend wewe unaipata kivipi.
Sasa mimi kukunywa, kujaribu kujielewa nikapata sasa inshallah bibi ya ndugu yangu. Sasa ndio hii maneno yote.
Mimi naweza uliza glasi hiyo ulipatiwa tu glasi ukakunywa, glasi ilikuwa inabeba nini?
Glass ilikuwa na nini?
Ama ulikunywa tu glasi?
Ilikuwa na kitu inakaa kama soda hivi.
Wewe ukipatiwa kitu wewe unakunywa tu. Badala ulize ni hii ni kitu aina gani, hata kama ni soda, ni soda mzuri ama ni soda mbaya. Wewe ni kukunywa tu.
Unajua sasa kule.
Alafu kando na hayo bro, kwani nimepatana na wewe mara ngapi ukiwa sober? Bado ilikuwa hiyo kinywaji ulikuwa kunywa bado nilikuwa kwako hadi hiyo time nyingine tukipatana wewe ukiongea na unaongea na dharau, unasema unaongea vile unataka. Bado ni hiyo kinywaji utaekelea? Eh? Nabii, huyu mtu acha tutoke hapo hivi, acha tungoje ndugu yake akuje tusikie anasema vipi.
Yes.
Sawa?
Anasema ya.
Guys, mambo ndo haya, kazi safi sana. Kazi safi sana bro. Kasikiza hapo kwanza utakaa hapa. Trust me.
Kazi mzuri.
So guys, iko hivi, acha tungoje nduguye huyu akuje. After amekuja, tusikie anasema lipi. Mwanzo enda kuna authority na kila kitu na kumwambia daktari kipi cha kufanya na kipi cha kutofanya. So guys, stay tuned at LEVYNE TV and ensure kwamba subscribe, like video. On the next episode ndugu yake anakuja hapa hivi. Tusikie ndugu yake anafanya vipi. After tujue kunaendaje. So guys, stay tuned, remember to subscribe, like this video, comment and also remember to share. So guys, stay tuned.